Mabadiliko yote ambayo yamekuwa yakipiganiwa tokea mfumo wa vyama vingi uanze. Ni kwa nini mnadhani mnapaswa kudai partial reform kuliko total reform? Swali la tatu ni kuhusiana na chama chenu. Huko nje kwa wanaharakati, chama chenu kinatazamwa kama chama ambacho ni darling wa state. Nadhani hata wakati CUF inaingia kwenye serikali moja ya kitaifa, hii notion ilikuwepo, lakini imekuja kurudi tena baada ya ACT kujiunga kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, na ndiyo tafasiri ambayo iko sasa kwamba ninyi mmekuwa kama vile ni popo, mnaonekana ni wapinzani, lakini wakati huo huo mambo ya CCM ni kama vile mnayapigia debe. Sasa siasa za Zanzibar hasa hasa zinajulikana. Wazanzibari wanaunga mkono watu ambao wamenyooka na ambao hawana rangi mbili. Je, image iliyoko ya ACT Wazalendo kwa nje, nguvu gani utaitumia kuiweka sawa? Swali la mwisho kwa makamu mwenyekiti, kwa makamu mwenyekiti Othman Masoud tunayemjua sisi kabla ya kuingia kwenye serikali ni mtu ambaye alikuwa very vocal, ambaye akisimama anazungumzia maslahi ya Zanzibar. Tokea umeingia madarakani hatujamuona Othman Masoud ambaye ana mentality ile ambayo alikuwa nayo ya kuhakikisha kwamba Zanzibar kwanza. Hata toni yako wengine si tunaona ni kama iko down. Sasa swali langu, je, ni mfumo umekumeza au ni madaraka yamekuwa matamu? Asante.
Asante Marwa. Mwingine mwenye swali njoo hapa. Ngoja aje hapa ili aweze kuonekana vizuri. We point ambaye anakuja aje aulize swali hapa. Tupate maswali matatu kwa Babu Duni na maswali matatu kwa Mheshimiwa Mwenyekiti na makamu mwenyekiti ili watayajibu yote kwa pamoja badala ya kuinuka na kurudi. Karibu. Oh, sorry. Karibu. Hapa panatosha, simama hapa.
Naam, kwa majina naitwa Ali Thabit, naripotia Newala FM ya Mtwara. Kwanza mimi niweze kumpongeza Mwenyekiti Juma Duni Haji kwa kuweza kupata fursa ya kuwa mwenyekiti wa chama cha ACT. Swali langu kubwa ni kwamba katika swala zima umeweza kusema katika kuimarisha ngome ya vijana ndani ya ACT wakiwemo wanawake na vijana. Je, ipi fursa ya kuimarisha hata watu wenye ulemavu kupitia chama cha ACT ili na wao waweze kunufaika na kuwa chachu katika mabadiliko ya nchi, kwa sababu tunaamini no leave behind, hamna kumwacha mtu nyuma, na disability is not an ability. Pengine ACT mmejipangaje? Lakini swali la pili kwa makamu wa pili mwenyekiti wa Zanzibar, Othman Masoud Othman. Kutokana na namna unavyoona Zanzibar inavyokwenda, na moja ya muuliza swali aliweza kuuliza kama mfumo umekumeza au namna gani. Je, hii inaonekana kwa maana kwamba yaliyopo ndani ya serikali ya Zanzibar ni yanatendeka kiusahihi, ndio maana unaelekea katika mwelekeo ambao si ule wa machachari? Asante.
Asante. Naomba msaidie arudi kwenye nafasi yake. Arudie mtu mwingine swali, karibu. Wanataka usogea.
Okay, mimi naitwa Suleiman Msuya. Naandikia gazeti la Raia Mwema na Mwanahalisi Online. Swali langu la kwanza lilikuwa ni kwa nini nilivyoona mimi au mpaka sasa hivi inavyoendelea. Baada ya uchaguzi wa juzi kumeanza kuibuka watu wa kulalamika ndani ya chama chenu. Inawezekana hawana mamlaka ya kiuongozi, lakini ni wanachama. Duni na Othman kama viongozi wapya. Hili limetokea baada ya nyinyi kupata nafasi. Mnawaambia Watanzania mmejipangaje kuhakikisha kwamba huu mpasuko ambao unaanza kuonekana mnaudhibiti? Swala la pili ilikuwa ni kuhusiana na kinachoonekana Zanzibar kwamba ni kwa mujibu wa katiba, kwa maana ya ushiriki wa ACT ndani ya serikali. Je, mnaona kipengele hicho kiko sahihi katika dhana hiyo ya ushirikiano wa umoja wa kitaifa, kwamba mna mawaziri wawili na makamu wa kwanza wa rais? Je, ile nafasi yenu inaonekana kuwa na matokeo katika kusimamia serikali kwa namba ya washiriki katika maamuzi? Mnaliona hili liko sahihi na je, mnafikiriaje? Lakini Othman, kama ulivyosema ni utakuwa unasimamia upande wa Zanzibar. Zanzibar tunasema wanaofuatilia siasa wanaona kwamba kweli hiyo dhana ya zambarau ipo. Sasa labda kwa nafasi yako umejipangaje au una mkakati gani ambao utasaidia chama kuifanya bara iwe zambarau, ili kuleta uhalisia mnaosema kwamba chama mbadala? Lakini swala la mwisho, labda kwa ujumla mtatujibia kwamba mnavyosema tume huru ya uchaguzi kwanza ni kwa wapi? Yaani ipo hapa, yani mnataka kitu gani kifanyike, yaani ambacho mnakuja nacho kama ikirekebishwa ni katika eneo gani? Sababu malalamiko yapo katika wasimamizi, malalamiko yapo tu kwamba kuna maelekezo. Sasa nyie ni wapi ambapo katika tume ya uchaguzi mnatamani kuhakikisha kwamba linakuwa ndio kipaumbele chenu kuhakikisha hilo linafanikiwa? Asante.
Asante. Mwingine?
Asante, naitwa Beatrice natoka TBC. Mimi napenda kuelekeza swali langu la kwanza kwa makamu wa kwanza wa Rais Zanzibar ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa ACT. Katika maelezo yako ya awali umeeleza kwamba miongoni mwa vitu ambavyo unakusudia kuvifanya ni pamoja na kuacha tofauti ndogo ndogo kwa maslahi ya Zanzibar. Na sasa Zanzibar kuna rais mpya ambaye ni Ali Hassan nani Hussein Mwinyi. Je, huoni kama kwa maelezo yako yote uliyokuwa umeyazungumza na mwelekeo ambao anaenda nao Rais Ali Hassan Mwinyi ambaye ni kiongozi Hussein Mwinyi, samani, Rais Hussein Mwinyi ambaye kwa sasa ni kiongozi wako pia, utakuwa kama unakwenda tofauti, kwamba tayari ameshafanikiwa kumaliza tofauti ndogo ndogo zilizokuwa zinaonekana Zanzibar? Pia swali langu lingine linaelekea kwa mwenyekiti Juma Duni Haji, kwamba umesema katika maelezo yako tangu enzi za chama kimoja umeweza kubaini kwamba mtu hulipwa kwa imani na mapenzi, na sasa tuna rais mpya ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye ana mwelekeo wa tofauti na hizo serikali zilizopita. Je, huoni kwamba kwa hicho ulichokizungumza kwa mwelekeo wa Rais Samia atakuwa kama amekufilisi? Asante.
Jina Beatrice, eh? Karibu.
Asante. Mimi naitwa Dani Kaboma, mwandishi wa habari nafanya Icon TV. Swali langu na lilenga moja kwa moja kwa mwenyekiti mpya wa ACT Wazalendo Juma Duni Haji. Nafahamu Juma Duni Haji alikuwepo kwenye siasa hizi kwa muda mrefu sana.
Sasa nataka nifahamu kipindi ambacho wao walikuwa Juma Duni Haji, kipindi ambacho nyinyi mlikuwa mkifanya siasa za kipindi hiko kabla ya awamu ya tano kuingia, tulikuwa tunashuhudia mkifanya mikutano ya hadhara, tumekuwa tukishuhudia mkifanya maandamano na mengi ambayo mlikuwa mkiweza pia kuyafanya. Lakini tangu awamu ya tano iweze kuingia madarakani, tumeweza kushuhudia mikutano ya hadhara ikizuiliwa, tumeweza kushuhudia maandamano yakizuiliwa, na mlikuwa mkiruhusiwa kufanya mikutano ya ndani. Lakini moja ya vitu ambavyo pia tumeweza kuvishuhudia kipindi hiko cha awamu ya tano ambacho kimeweza kuwaruhusu nyinyi mkuweza kufanya mikutano ya ndani, tumeshuhudia pia mkilalamika kwamba hata hiyo mikutano ya ndani yenyewe mlikuwa mnazuiliwa pia kufanya, na tumeshuhudia pia mpaka katibu wenu alikuwa anazuiliwa na kukamatwa. Sasa mimi nataka nifahamu tu, wewe ni mwenyekiti mpya umeingia sasa hivi. Tulishuhudia wakati Maalim nikiwa ni mwenyekiti wa chama hiki 2020 baada ya ule uchaguzi, tuliona haliweza kuingiza wanachama wa ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar wakiandamana kutokana na yale ambayo yaliweza kutokea. Nataka kufahamu wewe ni mwenyekiti wa aina gani ambao unakwenda kuiongoza ACT Wazalendo sasa hivi, na je, utaweza kupambana kuhakikisha yale ambayo mliweza kuzuiliwa nyuma yanaweza kufanikiwa? Na pia tumeshuhudia kwamba mkiingia kwenye maridhiano, kutaka maridhiano na serikali hii ya CCM, lakini maridhiano yote ambayo mmeweza pia kuingia yote yameferi. Sasa nataka kufahamu kipindi hiki ambacho wewe unaingia ni kipindi ambacho Juma Duni Haji yule ambaye wengi waliomzoea kipindi hiko cha nyuma si huyu wa sasa hivi. Juma Duni Haji wengi wanamuona kama Juma Duni Haji ameshakwisha sasa hivi. Je, utaweza kupambana na serikali ya CCM ambayo hii ambayo ilikuwa madarakani sasa hivi? Lakini swali langu la pili liende kwa la tatu. Swali langu la tatu liende kwa makamu wa kwanza wa rais visiwani Zanzibar, Masoud. Sasa nataka nifahamu, mwaka jana baada ya Maalim Seif kufariki dunia, yeye ndio aliteuliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais visiwani Zanzibar. Lakini mwaka mmoja baada ya kupita tayari ameingia kwenye nafasi hii ya kuwa makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo. Hauhisi kwamba watu watakuona kama ni mtu ambaye labda huenda ukawa unawanyima watu wengine kupata hiyo fursa? Na wakati wewe kipindi cha mwaka jana baada ya Maalim Seif kufariki dunia umeteuliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais, kipindi ambacho nafasi ambayo haukuitarajia kama ungeweza kuipata. Je, utaweza kuvaa kofia hizi mbili kwa wakati mmoja? Shukran.
Asante, naomba maswali yajibiwe sasa. Tuanze na makamu mwenyekiti Zanzibar. Karibu.
Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana tena. Maswali yenyewe yanaonesha kwamba mmefuatilia yale ambayo tumeyazungumza hapa kwa umakini mkubwa sana, lakini pia kwa shauku, kwa maana ya kwamba you have been very keen katika haya maswali. Nadhani mengine yameulizwa pande zote mbili, kwa hivyo lakini nianze na yale ambayo mahsusi yameelekezwa kwangu kama utaratibu unavyotaka. Na nianze na Bwana Marwa. Nasema kwamba Othman anayemjua yeye ni yule alikuwa vocal, alikuwa machachari, na anadhani labda kama sasa hivi sio yule tena Othman ambaye alikuwa akimjua. Ni kitu, ni observation pengine nzuri, lakini pengine ile accounting standard tu zilizotumika ndio zimekuwa tofauti, na pengine alitegemea kwamba labda kama ningekuwa msanii sijatoa kibao kipya. Lakini nadhani ukinipima kwa usanii unaweza kusema kweli, sasa hivi ameshuka bwana, hayuko kwenye chat. Lakini haya mambo tunayofanya niseme kwamba kama ukiangalia labda kuwa vocal kwangu ulikuwa ni on issues.
Na hayo ndio tunaopaswa tuwe nayo, kwamba tunachopigania, sipiganii cha kwangu, sijawahi kupigania jambo la kwangu binafsi. Tunaopigania ni mambo ya nchi yetu, kwa upande wa Zanzibar, kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na imetegemea zaidi current issues zinapokuja. Na maswali yale niseme au issue zile hazijaondoka, lakini nidhamu, taratibu na mbinu za kuyaendea haya sasa hivi ni tofauti, kwa sababu kwanza nimo serikalini na kuna nidhamu yake ya kiserikali, lakini haina maana kwamba sasa umekuwa serikalini kama umefungwa, kwa sababu naomba nikutoe wasiwasi kwamba si kwa utamu wa madaraka, kwa sababu kwangu mimi si matamu. Nilikuwa naishi maisha mazuri zaidi nilipokuwa sina haya madaraka, kwa in terms ya kipato, in terms ya kuwa huru. Sasa hivi uko kama mfungwa fulani hivi, kwa maana ya kimaisha, hata uwezo wako wa kufanya kazi. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo haiwezi kuwa ni issue, na kwa wanaonijua wanajua kwamba that's not an issue. Lakini niseme kwamba bado sisi tunafahamu kwamba ni nini kinahitajika kifanyike. Kwa mfano, kwa upande wa Zanzibar kuna mambo mengi ambayo yanahitajika yafanyike, na katika kipindi hichi pengine current issue ilikuwa ni namna tunavyoendesha uchaguzi baada ya uchaguzi wa 2020. Tumekuwa na chaguzi mbili za marudio, uchaguzi wa Pandani ambao ulikuwa pia na chaguzi ndogo za Kinuni, uchaguzi wa wadi, na pia uchaguzi ambao ulikuwa nadhani kila mtu aliufuatilia ni uchaguzi wa jimbo la Konde. Nadhani kama mtu atakuwa anataka kuwa mkweli ataona ni namna gani tulifuatilia suala la uchaguzi wa Konde, na nadhani tukaweka historia. Haijawahi chama kile kuchukua jimbo kimeshinda ikalitema, isipokuwa la Konde. Na haikuwa kwa kupiga kelele, ilikuwa kwa kufata taratibu na mbinu za kiserikali na za kisheria ambazo zipo. Na haikuwa rahisi kama hivyo watu ambavyo wameona labda ilitokea. Kwa hivyo niwahakikishie tu kwamba kama Othman, kwa maana ya issues na kufuatilia na kujua nini Zanzibar inataka, nini nchi yetu inataka, nadhani nimekuwa mfuatiliaji mkubwa zaidi, na katika hilo kuna kazi nyingi ambazo tumefanya, lakini labda leo si siku yake ya kuzungumza haya mambo ya kiserikali. Leo tuko kwenye makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Itatokea siku yake, tutakuja kueleza, na naamini mtajua kwa wale ambao wanamtegemea kumuona Othman ambaye wa issues, watajua kwamba we are running on issues. Wale ambao labda wanamtazama kama ndio niseme perspective za kisanii, hajatoa kibao kipya, basi anaweza kuchelewa kufanya hivyo. Lakini niseme kwa ufupi, ni kutoe wasiwasi Bwana Marwa na wengine ambao wana mawazo hayo. La pili, nije kwa Bwana Thabit. Umeuliza swali ambalo linafanana kidogo na hili la mwanzo, kwamba kwa mambo yanavyoenda ndani ya serikali ya Zanzibar ni sahihi, na pengine ndio maana tunaonekana kama tumenyamaza kimya. Nirudie kusema kwamba kwanza, leo pengine sio siku yake hasa ile ya kueleza kinaga ubaga. Nadhani itatokea pengine karibuni hivi, tutatimiza inshallah mwaka mmoja tokea nimeteuliwa katika nafasi ya makamu wa kwanza wa rais. Nadhani siku hiyo ndio itakuwa muda sahihi mwafaka wa kuyaeleza haya ndani ya serikali. Lakini niseme tu kwamba kwa yanavyoenda Zanzibar, yapo mambo ambayo yanatia moyo na yapo mambo ambayo tunahisi kwamba yanahitaji marekebisho, na ndio maana tumeandaa Tumeandaa very comprehensive proposal, mapendekezo ya mapana sana ya namna ya kuyarekebisha hayo, na kila siku kupitia hizi na yamo katika mchakato wa namna gani ya kutekeleza, lakini na yapo mengine ambayo yameanza pia kutekelezwa. Kwa mfano tulikuwa na suala la katika wale wahanga wa uchaguzi wa 2020 wako wa daraja mbalimbali, wako ambao wamepigwa, wameumia, wengine waliofariki, wako waliojeruhiwa, lakini wapo ambao walijeruhiwa na bado kwa sasa hivi hali zao hazijatengamaa, zinahitaji wapatiwe msaada wa kupata huduma za afya. Na tumekaa na serikali na tumekubaliana, na sasa hivi wanapata huo msaada wa kiserikali wa kifedha kuweza kuwapatia matibabu. Kwa hiyo na hiyo ni sehemu ya huo mchakato ambao tumeuzungumza. Kwa hivyo haya mengine ndio nasema kwamba mambo ya kiserikali mengine yana miiko yake, si vyema, na pengine leo sio siku, nasikitika kwamba sio siku sahihi ya kuyazungumzia kwa upana haya mambo ambayo yanazungumzwa. Bwana Msuya, nadhani ya kwangu ni kwamba ushiriki wa ACT Wazalendo katika serikali ya Zanzibar, kwamba je, inaonekana ni sahihi? Wengine wanachanganya, wanaona ndio sema labda nyinyi ni popo, ni wanyama au ni ndege. Nadhani hili ni jambo ambalo sijui swala hili nadhani sijui kama lilielekezwa kwa mwenyekiti, lakini labda niseme mimi kwa sababu nahusu Zanzibar kwamba Zanzibar ina mazingira yake, ina historia yake, na historia hii ndio iliyopelekea tukakubaliana kwamba kuwa na GNU entrenched kwenye katiba. Na hii GNU haikuja kwamba ni vyama viwili vilikaa, lakini GNU hii iliundwa baada ya kupata kura, kupitishwa kura ya maoni na wananchi, 2/3 ya wananchi wa Zanzibar wakakubali kwamba tuende huko. Na kwa nini tunasema GNU ni muhimu? Kwa sababu GNU inatoa fursa sasa kwa pamoja kutoa nafasi ya watu mkatengeneza mfumo ambao unakubalika. Na juhudi hizi zimekuwa katika namna mbalimbali, kwamba mengine hayajatekelezwa. Hilo ni sehemu ya tatizo ya namna ya utekelezaji, lakini umuhimu bado uko pale pale. Na wakati mwingine haya mambo yanategemea na nani aliyoko upande wa pili, lakini nadhani ya sasa hivi yanatoa fursa maalum kwa ajili ya kujenga mustakabali ambao ni mzuri. Kwa hivyo kuwepo kwetu kwanza tunaamini ni sahihi, na kuwepo kwetu tunaamini kwamba kuna impact kubwa, na hasa katika haya ambayo ndo nasema pengine leo sio siku yake ya kuyaeleza kwamba ni kipi tunakifanya, kipi tunakitekeleza, na ambacho tunatarajia matokeo yake pengine yasiwe leo, lakini baada ya muda tunaamini kwamba watu watayaona matokeo yake. Kwa hivyo kushiriki kwetu kulikuwa ni sahihi, kwa sababu ni takwa la wananchi wa Zanzibar, lakini na pili ni takwa la kikatiba, na katika kuendesha mambo haya ni lazima tu. Na jingine ni kwamba je, tunaisaidiaje Tanzania bara? Nasema chama chetu, mimi jukumu langu ni kwa upande wa Zanzibar, lakini chama chetu ni cha kitaifa, kina program, kinayo mambo ambayo yanahitaji yafanyike kwa Tanzania bara. Moja ni hili ambalo tumelizindua juzi, kuwa na wanachama. Kwa hivyo kutengeneza mfumo ambao utatusaidia kuwa na wanachama wengi zaidi, kuwafikia kwa njia ya urahisi na kujenga uwezo wa chama ni jambo ambalo tumelitekeleza kwa pamoja, na mipango ya chama kwa kawaida tunatekeleza kwa pamoja. Lakini na pia tuna utamaduni huo. Mnakumbuka kwamba tulikuwa na chaguzi ndogo na kuna viongozi huku upande wa Tanzania bara, Na kuna viongozi mbalimbali kutoka Zanzibar ambao walienda kushiriki katika kampeni zile. Tumekuwa na chaguzi ndogo Zanzibar, viongozi kutoka huku wamekuwa wakija Zanzibar kusaidiana na sisi katika hili. Lakini jengine ni kwamba katika level ya kibinafsi kama ulivyouliza, mimi nashukuru labda nimekuwa na bahati ya kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiserikali, nimeserve kwenye taasisi mbalimbali za serikali, na yapo mambo ambayo tunaamini kwamba kama nchi, hasa kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi tunahitaji kuyatekeleza. Kwanza ni hilo tunalosema la katiba mpya ni ya kwetu sote, na katika hili kama litatengenea, maana yake ni kwamba tumesaidia sio tu chama chetu upande wa Tanzania bara, lakini nchi yetu kwa ujumla wake, kwa sababu inahitajika. Tume huru ya uchaguzi, lakini tumesema kwa mfano uendeshaji wa serikali za mitaa ni mambo ambayo yanahitaji sasa hivi. Kwa mfano ukiangalia kwenye serikali za mitaa, moja ambalo halipo ni kwamba serikali za mitaa inabidi iamuliwe na serikali kuu kiasi gani cha fedha ipate. Hakuna duniani mfumo wa serikali za mitaa ambayo hakuna kitu kinachoitwa intergovernmental fiscal relation, kwamba serikali za mitaa zenyewe zinajijua kwamba sisi serikali inakusanya, lakini fungu letu, mgao wetu ni wa kiasi fulani. Hautegemei ridhaa ya mtu, haitegemei mapenzi ya waziri. Inategemea mfumo wa kisheria ambao umeanzishwa. Na kama hakuna mfumo huo, hatuwezi kuwa na maendeleo ya serikali za mitaa. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ni fikra, ni dhana ambayo hayahusu Zanzibar, yanahusu Tanzania bara katika mambo ambayo si ya muungano. Lakini tunadhani tuna mawazo ambayo tunaweza tukashirikiana kama Watanzania, sio tu kufaidisha chama chetu, lakini kuijenga nchi yetu, kwa sababu ni kwa maslahi yetu kama Jamhuri ya Muungano. Labda moja ambalo limeulizwa kuhusiana na tume huru ni katika eneo gani, nalo umeuliza. Labda nisaidiane, nimsaidie mwenye ile maelekezo zaidi kwa mwenyekiti, lakini labda na mimi nieleze kidogo tu kwamba nadhani mara nyingi tunaweza niseme tunasahau haraka kitu kile labda institutional memory na tu kwamba tumepata uzoefu katika hii utengenezaji wa katiba. Tumekuwa na ule mchakato chini ya tume ya Warioba. Ulikwama kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuwa hijacked na upande mmoja. Ndio ukweli kwamba upande mmoja umetengeneza kwanza lile bunge la katiba, wakawa wengi ni wa upande mmoja, sio tena process ya wananchi, mpaka tukafika pale tulipofika kwamba wengine wananchi walikuwa kama on the minority wakati ile ni jambo la wananchi likageuzwa ni jambo la chama. Sasa hivi tuna bunge hili liliopo sasa hivi. Bunge hili liliopo sasa hivi tupo almost in one party state. Ndio tulipo sasa hivi, tukipenda tusipende, kwa lolote lile lililotokea. Sasa unaposema kwamba tuwe na katiba mpya katika mazingira ya legislature iliyopo, mimi nadhani tufikiri vizuri kwamba tutaweza kufika wapi. Ndio maana tunasema kwamba hebu tuna hamu, tuna shauku ya hili, lakini hebu tufikiri vizuri kwamba wakati ule tulipokuwa wengi na yalitokea yale Lakini je, sasa hivi katika hali ya sasa hivi tunaanzisha mchakato wa katiba mpya kwa legislature tulionayo, composition iliyopo sasa hivi, mimi naomba hebu tufikiri vizuri. Si kwamba sisi we are compromised, lakini tunajua mbinu za medani ya vita ndio inatusaidia. Na labda tu katika hilo hilo labda nimalize kwanza ila dadangu Beatrice amesema kwamba sisi tumezingatia zaidi kwamba kuwa na kuondoa hizi tofauti ndogo ndogo, na kwamba Dr. Hussein Mwinyi sasa hivi ni kwamba amefanya kila kitu, kwa hivyo ni kama vile hatuna cha kufanya. Sijui kama nielewa sawa sawa.
Lakini na kwamba mimi nitafanyaje kipya? Tunachosema sasa hivi tukiangalia kwamba tukubali kwamba Dr. Hussein Mwinyi amejitahidi, lazima tumpe credit kwa aliyojitahidi. Binadamu anapokuwa anayotenda lazima umpe sifa yake. Lakini tunachosema kwamba kinachotakiwa Zanzibar sio mabadiliko, kinachotakiwa Zanzibar ni mageuzi. Tunachoamini sisi ni kwamba sisi tuna zaidi ya 60% ya watu wa Zanzibar. Wana matarajio yao, matumaini yao ni kwetu sisi kama chama. Kwa hivyo yapo mengi ambayo hayajafanyika. Na moja mimi nikwambie kwamba moja katika tatizo kubwa la Zanzibar si watu nyumba za kuishi tu, si barabara, si huduma za afya tu. Kuna watu wanaishi nyumba nzuri tu lakini wanalalamika. Kuna watu wanapita kwenye barabara nzuri. Kuna vijiji kule kwa mfano kama Pemba hawakuwa na barabara, wamekuja Marekani chini ya mpango ule wa MCC, wamejenga barabara nzuri sana, lakini watu wale bado wanalalamika kwa sababu ndio walioenda wakapigwa wakati wa uchaguzi. Mahakama, nadhani ukimsikiliza hata Dr. Hussein mwenyewe utamsikia anavyolalamika. Hata jana nadhani kama umemsikiliza, analalamika utendaji serikalini. Analalamika mambo mengi tu, mambo hayaendi. Anasema nitafanya mabadiliko. Haya yote ni mambo ambayo analalamika kama kiongozi. Sasa sisi wajibu wetu ni kushiriki katika kuondoa hayo anayoyalalamikia. Moja, kwa mfano, utalalamika kwamba utendaji serikalini haupo, lakini utendaji serikalini utakuwaje wakati huko nyuma tuliinvest katika kutengeneza serikali mbovu? Utalalamikaje kwa mfano kwamba mahakama kuna matatizo, lakini tutizame mfumo wa kuwachagua hao majaji uliotumika uliokuwepo, kwamba mwingine kwa sababu ya urafiki anaonekana kwamba huyu lakini Waswahili wana msemo, bora adui mwerevu kuliko rafiki mjinga. Serikali ya Zanzibar kwa mfano mdogo nakwambia, na ambayo hili ni la wazi, si mimi huwa sipendi kulalamika. Nasema tuseme ukweli, tujue tatizo, tulitatue tatizo. Sasa hivi kila mwezi tunalipa karibu bilioni 36 kama ni wage bill. Kwa population ya Zanzibar kwa mfano, ukiangalia population ya Zanzibar ilivyo, ina maana per capita cost ya kulipia wage bill ni kila mwananchi wa Zanzibar alipe 24,000 kama ingekuwa anatoa hela mfukoni mwake kumlipa mfanyakazi wa serikali au kulipa gharama mishahara ya serikali, ingekuwa analipa 24,000 kwa kila mwezi mmoja. Wakati huku Tanzania bara kwa mfano, ukichukua mshahara unaolipwa au wage bill ya Tanzania bara 8.2 8.3 trillion shillings kwa mwaka, ukifanya hesabu ni equivalent ya 15,000 per capita cost. Kama ingekuwa Zanzibar na bara ni sawa sawa kwa idadi ya watu na wote wakalipa mishahara hii ambayo inalipwa, ina maana Zanzibar tungekuwa tunalipa shilingi bilioni 10 zaidi kila mwezi, sawa sawa na bilioni 120 kwa mwaka kuliko huku Tanzania bara. Sijui kama unifahamu Dada Beatrice. Na nadhani hiyo inakuambia tuna kazi kubwa ya kufanya. Bwana Dan Kaboma, swali zuri kwamba baada ya mwaka umechaguliwa VP1, sasa hivi umegombea umakamo mwenyekiti. VP1 sikuutarajia kwa sababu haikuwa line yangu ya biashara. Lakini si kwamba nilikuwa siuwezi. Na wenzangu kwa sababu walijua na uweza, ndio maana wakanitafuta huko nilikokuwa, Nilikuwa niko nao pamoja, lakini hukutegemea kwamba ndio ukweli huo ulivyokuwa. Maana una magwiji kina Bwana Duni, kina Mazrui, kina Jussa. Sasa lakini hiyo inaonesha ni akili kubwa ya chama chetu na wanasiasa wetu wa Zanzibar au wa ndani ya ACT Wazalendo. Lakini kwa nini nagombea umakamo mwenyekiti leo? Unajua kule Zanzibar tuna zile daladala za kwetu ambazo kidogo tofauti na huku, zile tunaita mbavu za mbwa. Sasa zile anakuwa yule konda akiingia kwenye gari lazima mguu mmoja uweke nje hivi kidogo, hata kama ndani mna nafasi ya kuweka miguu yote miwili. Sasa wao wanafanya kwa mbwembwe, na mimi kwa kuwa VP1 imetokea fursa ya kukitumikia chama kwa nafasi hii ya makamo mwenyekiti. Nisingeitumia, wenzangu wamesema huu tumemwamini, lakini naonesha yeye hakuwa na interest ya kwenda kweli katika hizi harakati zetu. Lakini jingine ni kwamba linajenga tu hata confusion. Kuna watu wanategemea mimi nimerithi nafasi ya Maalim kwa serikalini, na unajua Maalim ni nafasi yake ilivyokuwa. Nimekuja kama kwenye nafasi yake, kuna watu walitegemea kwamba kila kitu nifanye kama Maalim, lakini Maalim alikuwa na nafasi ya kisiasa, mengi akiyafanya kwa nafasi ya kisiasa, mengine akiyafanya kwa umaalimu wake, ile mwenyewe tu stature yake, karisma yake ndo alikuwa anayafanya. Sasa imetokea hii, basi ni jambo natural tu kwamba unakwenda unaambia wenzako niko tayari na mimi mmeniamini, najiaminisha 100% nishiriki katika harakati hizi. Lakini hata kisiasa tu kwa kawaida rais wa Zanzibar mara nyingi anakuwa makamu mwenyekiti wa chama chake. Kwa hivyo katika tu ile kujenga uwiano wa kuendesha siasa, unapokuwa katika nafasi hii ni vyema pia kuwa na nafasi muhimu katika kusimamia pia chama au siasa ndani ya chama. Kwa hivyo kuna sababu nyingi tu za wazi ambazo zililazimisha hili jambo la namna hii. Mwisho labda nirudi tu lile kidogo tu na mimi, maanake siwezi kusema halikunigusa, lile suala la mpasuko baada ya yani, naamini Babu Duni mwenyekiti wetu atakuja kulijibu vizuri sana, mahiri kwenye mambo kama haya. Lakini niseme tu kwamba siku hizi mitandao kuna mengi yanayosemwa. Mimi niwaombe mkumbuke tu kwamba uchaguzi wetu uliendeshwa kwa uwazi wa kupindukia. Alikuwepo msajili, alikuwepo viongozi wa dini, walikuwepo viongozi kutoka nje tumewaalika. Lakini kama ni macho, basi nadhani wengi mlikuwepo na vyombo vyenu. Lakini na siku hizi, maanake kama utajificha hapa nyuma ya jukwaa, kuna na drone huko juu inakuangalia unachofanya hapa. Kwa hivyo nadhani sijui kama kuna level ya transparency katika uchaguzi zaidi iliyokuwa. Mengine nadhani tuna mifumo yetu tulionayo iko wazi, na niseme tu mimi mpaka tunamaliza ule uchaguzi kupiga kura, tumekaa na wagombea wote, tunazungumza, tunacheka, tunataniana mpaka tumeitwa kwa kwenda kupokea matokeo. Tunataniana, bwana tangulia wewe, sijui kama umepigwa sijui, ili tumekwenda katika mazingira hayo. Lakini sasa ya mitandaoni nadhani tunayafahamu sote. Kama mtu leo mpaka leo hajafahamu ya mitandaoni, basi nadhani hayo ni mambo, lakini hili liko wazi kwa anayetaka kuwa mkweli. Nadhani tulizungumze kwa ukweli wake, hasa wale ambao tulipata benefit ya kushuhudia mambo hayo. Baada ya kusema hayo, nadhani maswali yamekwisha kwa yaliyoulizwa. Kama kuna liloliacha, labda tutapata fursa kulijibu baadaye. Asante.
Asante makamu mwenyekiti. Unapochukua nafasi yako, ninaomba Mwenyekiti wa chama aje ajibu maswali.
Asante sana waandishi. Maswala mliouliza inaonekana mmekuwa mkitusikiliza tulichosema, tunawashukuru. Swala la kwanza aliuliza Bwana John Marwa, nadhani akasema demokrasia imenajisiwa. Sasa samahani, katika lugha ya Kiswahili kule kwetu kunajisi si neno zuri. Sasa nadhani nimefahamu kwamba demokrasia haifuati mkondo wake au haitekelezwi. Nadhani ndo alivyokusudia kuliko kunajisi. Sasa akataka yeye, Babu Duni utafanya nini sinajisiwe? Waheshimiwa, tumeanza siasa za mavingi karibu miaka 25 na kulikuwa na vyama vingi. Baada ya chetu kuna na vyama vingine, na kama mnavyokumbuka, naye nadhani alisema tunakukumbuka Babu Duni, Babu Duni. Wakati huo ilikuwa harakati za kupigania demokrasia zilikuwa ni za mapambano, maandamano kama alivyosema, mkutano ya hadhara kuwafahamisha wananchi. Tumefanya hivyo tukafika stage tukagundua kwamba tunahitaji kubadilisha mbinu. Na mie ni mpenzi sana wa Mzee Mandela, nampenda hasa, Mungu huko aliko angekuwa ananisikia. Ni kwamba moja katika nguvu kubwa ya mpambanaji ni kwamba kama anapata fursa ya kukutana na anayemkandamiza, basi anasema hakuna fursa nzuri kuliko hiyo ya kukaa na anayekandamiza uso kwa uso ukamwambia asiyoyapenda. Unafanya maandamano huko, unapigwa mabomu nini, lakini anafika mahali anasema hebu nimwite huyu nimsikilize anasema nini. Ukafika pale ukamwambia asoyapenda, ni siku ile ndo anakusikiliza uzuri zaidi kuliko mabomu unaokuwa ukipiga nje. Kwa hivyo sisi mbinu yetu tumegundua kwamba kuengage, yani kuongea, kueleza na kukutana anayetupinga tukazungumza naye. Kwa hivyo methodi yetu si kwamba sisi tumelala, sisi tunaendelea kuengage. Na ni vizuri niseme pengine hata kabla sijafika huko, sisi kutiwa kwenye serikali au kuwemo kwenye serikali ya GNU haikuwa kukirimiwa wala haikuwa kufadhiliwa. Ni baada ya miaka mingi kufa, kupigwa, kusingiziwa makesi ya ajabu ajabu. Sasa ndio yamehamia kwenu. Na uko zamani mkisema wale wale Zanzibar hasa matata bwana wana, kumbe ilikuwa hamjamkaribia yule mwenye madaraka. Sasa mmeona sasa huku baada ya kuona mnakwenda kifuani, sisi ametukuta zaidi ya miaka 30. Kwa hivyo hatujasita kuendelea kupambana. Tumebadilisha mbinu za mapambano. Na uzuri sasa tulivyoingia kwenye serikali kwa kule Zanzibar, kwenye umoja wa kitaifa, Mheshimiwa Othman amesema kuna mengine hawezi kusema hapa, lakini ni kwamba sasa ni uso kwa uso, anasema na sisi tunasema, tunabadilishana, na mengi yameanza kubadilika. Kwa hivyo engagement, kuzungumza, tumeona ndio njia nzuri, na tutaendelea kuzungumza na tunaendelea kuwaengage viongozi wa muungano na wale wa Zanzibar. Suala jingine aloliuliza ambalo limeulizwa sana na makamu ameeleza, kazungumza juu ya tume huru na katiba mpya, kasema ni partial reform. Kwa nini? Makamu kaeleza, lakini ukweli Swala ni kujiuliza, je, ni kuku kwanza atage yai au yai litage kuku? Hiyo hapo ndo panapohitaji kuelezwa. Kasema makamu kwamba bunge lilivyo sasa, utapeleka mswada gani au katiba gani kwenye bunge la chama kimoja litakalokubaliwa na wale wenye walioko kwenye bunge? Sasa sheria ya tume huru na sheria ya uchaguzi inaweza kubadilishwa sasa baada ya kuengage na serikali, ili tunapotaka kwenda kubadilisha katiba tumepita katika njia ya kuwa na tume huru, tupate wabunge wawemo kwenye bunge wa upinzani, tuwe wengi kwenye upinzani, ikija katiba tuweze kujadili kwa kujua kwamba na sisi mawazo yetu yana nguvu. Lakini leo tunagaiwa, si kwamba hatukushinda, basi nyie tunakupeni wabunge wane. Utabadilisha katiba kwa wabunge wane? Kwa hivyo sisi tunachosema tuingeji dola ikubali kubadilisha, tupate tume huru. Na mnakumbuka karibuni kulikuwa na mkutano mkubwa Dodoma baada ya presha kubwa ya upinzani kwamba hali ya demokrasia ilivyo si halali, haiendi, hatupati kufanya mikutano hata yale tuliokuwa tuna haki za kisheria. Kinachoumiza kwamba katiba imetungwa na wao, wao hawaifuati. Sheria ya uchaguzi imetungwa na wao, vile ilivyo hawaifuati. Kwa hivyo tutachopigania na kwenye hiyo kamati inaitwa nguvu kazi, kikosi kazi kinaendelea kufanya majadiliano na tunategemea kwamba kutazaa matunda. Na bahati nzuri kiongozi wetu KC ni mmoja katika wajumbe wa hali hiyo. Ndio maana tukaona kwanza tuengage tupate katiba kuliko tuengage tupate tume huru na sheria ya uchaguzi bara na Zanzibar zibadilishwe ili tunapokwenda kwenye kura ya maoni, maana usifikirie ile katiba itakwenda tu, itabidi ende kwa wananchi kuulizwa kwamba je, hii draft sasa ya katiba tunayoileta mnaikubali au hamuikubali? Jamani, katika tume hizi mnategemea nini? Tume hizi za sasa tushafanya katiba nzuri tu, draft nzuri tu, kawaulizeni wananchi. Wananchi watasema 97 juu ya 100, utakuja ambiwa wananchi wamesema watatu tu ndo nzuri. Kwa hivyo lazima tume hizi zibadilike. Uchaguzi tutakaofanya uwe wa huru na wa haki, na kwamba katiba tutawepeleka kama ni mpya kujadiliwa na raia, iwe inajadiliwa na watu waliokuwa wana hekima na uadilifu. Hiyo ndo kwa sababu hiyo tumeona sisi tuanze huko. Mheshimiwa makamu mwenyekiti amesaidia hapa kwamba huko nje kunatazamwa kwamba sisi ni darling wa state. Swala hili jamani halikuja leo tu, hili tumeulizwa tangu 2010 tulipokuwa na GNU ya mwanzo, na tuliitwa hivyo hivyo kwamba ni darling wa state, lakini watu wameshindwa hawa wanaosema hivyo. Nini maafa tunayopata Wazanzibari? Naomba niwakumbushe tu kwamba kabla hatukwenda kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, marehemu tulipita visiwa vyote tukawauliza wananchi, jamani, katiba inatuambia hivi, twende tusende? Ni kwa kuwauliza, si kwa maneno tu. 67 juu ya 100 wakatuambia twendeni. Kwa hivyo tumekwenda kwenye serikali ya umoja wa si kwa utashi tu, ni kwamba wananchi wenyewe walikubali kwamba twende. Na kwa nini walikubali kwamba twende? Tulikuwa angalau tuturudishe pumzi ya mateso ya kila mara, makesi ya so msingi, ubaguzi uliokuwa umepindukia. 2010 mpaka 2015, mmoja wa mawaziri kwa mimi, tulipata nafasi nzuri baridi kufanya siasa, na matokeo yake muliona 2015 tumeshinda uraisi na tukashinda uwakilishi Wakashindwa, hawajui waibe vipi, ikabidi wafanye mapinduzi. Ni kwa sababu tulipata space wakati wa GNU kufanya siasa bila mateso. Kwa hivyo msitutizame kwamba sisi ni wapenzi wakubwa wa dola. Tuli engage strategically kutafuta njia ya kukabili, tukafika kwa waliko wananchi na wakatuelewa na tukaelekeza na tukafahamisha. Matokeo yake 2015 we were the best, mpaka wakafanya mapinduzi. Udalingi haupo. Mimi sitaki kulinganisha, lakini hata huku tulipokuwa tumesema Ukawa, tukashinda vizuri, tukapata halmashauri, tukapata wabunge wengi. Halmashauri zilikuwa zaidi ya chama kimoja. Nazijua mimi Kigoma kulikuwa na halmashauri ya Chadema na CCM, hawakuwa darling, madarling wa Zanzibari tu. Msisahau kwamba sisi tumekuwa tukiuliwa kila mara, chaguzi tunaua chaguzi. Kwa hivyo maelezo yangu ni kwamba ilitupa fursa GNU kufanya siasa vizuri zaidi baada ya kuruhusiwa na wananchi na wafuasi wetu. Kuna Sheikh Thabit ule mwenye ulemavu wa macho amesema vijana tutawakaribisha, tutawapa kazi, tutawasaidia, tutawasimamia. Walemavu je? Naomba kukuhadithia, unaposema vijana ni jumla, lakini hata wanawake wamo kwenye vijana, lakini sikusema vijana na wanawake kwa sababu vijana inajumlisha. Na kutaka kuhakikishia kwamba tuna idara katika idara ya organization ambapo kuna deski la walemavu, na tumetegemea katika marekebisho ya utendaji kuwe na full desk la walemavu kushiriki huko. Hivi sasa mtu ambaye haonekani kwa nje lakini ni mtaalamu mkubwa ambaye ana ulemavu ni Ali Saleh, mnamjua. Ali Saleh ni mmoja katika senior officer ambaye anashughulikia na katika idara ya haki za binadamu kule Zanzibar kusaidia mambo haya. Haya, Bwana Sulemani Msuya, kuibuka malalamiko, mpasuko, mna udhibiti vipi? Makamu kaeleza kidogo, lakini sisi kama chama na vyama vyote vina utaratibu wa ndani kwamba tukifanya uchaguzi tunafata kanuni. Kanuni zetu, hata uchaguzi wa juzi kuna kamati ya rufaa, pamoja na kwamba tumo ndani kuna kamati ya rufaa na ilikuwepo pale. Hatujapata official malalamiko kwamba uchaguzi ule fulani kanyimwa haki au kulikuwa na watu fulani. Sasa anapotoka mtu kwa raha zake na ruhusa ya social media anaweza kusema chochote. Nataka kutoa mfano mmoja. Kuna mmoja katika kulalamika hajui hata aanze vipi, akasema kuna watu 150 walikuwa feki, wameacha kupiga kura. Mimi nikasema to assume kwamba he is right. Mimi nimepata kura 333, if I'm correct, 39. Toweni 150. Toweni nyie, mie si toi, toweni nyie. 339 toa na 150. Zinabaki ngapi? 200. Semeni 200 na ngapi? I want to engage you. Babu, sema hapo 339 toa 150. Assumption. Zinabaki 200 na ngapi? Hizo ndo anazikubali yeye kwamba ni sahihi. Yeye kapata 125. Kwa hivyo hata kwa hiyo lugha anailazimisha, bado kura za mwenzetu hazikutosha. Sasa kutoka ukapiga makelele huko, bosi mkuu, haina maana kwamba anachosema ni kweli.
Uchaguzi wetu ulikuwa wa haki, wa wazi na wa kuaminika. Na muda wote kama anavyosema makamu, mimi na Hamadi hatuna usamahi wowote. Kwa hivyo muda wote tunacheka, tunazungumza, tunafanyaje mpaka matokeo yametoka, tumekaa pamoja, tukahagi. Sasa yule alopenda Hamadi ashinde kwamba akashindwa, sasa tena hizo ni na jamani, hata mpira juzi nakusikia mnalalamika Simba, Yanga sijui kafanya hivi, Arifa. Ndio kawaida katika mashindani haya watu kutafuta sababu za kisingizio. Nadhani inatosha kusema hivyo. Suala la pili aliuliza suala la GNU. Je, hili liko sahihi? Naomba nirifaa maneno ya Maalim alipokuwa anaapa mbele ya Dr. Hussein. Akaambia GNU sio mwisho, ni daraja twende huko tunakokutaka. Kwa hivyo tumekuja serikalini si kwa sababu Seif Sharif awe makamu, ni kwamba tutapata nafasi sasa kukaa kitako tukayazungumza yepi yarekebishwe ili uchaguzi wa 2025 uwe uchaguzi wa huru na wa haki na wenye kukamilika. Makamu kwa kwambiani kuna mengine bado wakati wake, lakini tushalipeleka dudu hili kwamba kwenye sheria ya uchaguzi haya, kwenye mahakama haya, kwenye haki za binadamu haya, kila kitu ameshafikishiwa Rais Hussein kwamba bwana, ili iwe GNU, iwe serikali ya maridhiano. Si kusema makamu Othman Masoud au kugaiwa katibu mkuu. Tunataka utaratibu wa uchaguzi katika nchi zetu uwe wa heshima, kwa sababu hatutawaliwi na mzungu wala sultani tuliokuwa tukimlalamikia. Sasa ni aibu kwamba wenyewe kwa wenyewe tunashindwa kujitawala. It pains me. Mumesema wazungu wabaya, mmesema masultani wabaya. Sasa leo nikija nikisema sisi mbaya, mtasema natukana. Kwa nini tuuane kwa sababu ya uchaguzi? Why? Babu zenu walikufa ili nyie hivi sasa mshibe. Mnashiba nyie. Sasa mtamlaumu mzungu. Na sababu ya nyie nini? Kwa sababu utawala uliokuwepo umejifanya kama vile wafalme wanarithishana kikoo, wanajinyumuisha kila miaka mitano upinzani tunakwenda kusindikiza. Leo nani? Leo fulani. Sasa hivi nani? Mkapa. Sasa hivi nani? Kikwete. Sisi tumo tunasindikiza. Lazima tukubali kwamba something is wrong. Na something is wrong kwa sababu tumeshindwa kujitawala. Hata sharia tunazotunga wenyewe hatufati. Wengine wanaona nishafanya madhambi mengi, nitunge sheria inilinde nisije nikashtakiwa. Mambo haya ndivyo. Bara iwe zambarau. Juzi kwenye mkutano mkuu Kesi aliniambia, babu, kwa nini hujielezi kwamba hii bara unaijua haswa? Nikamwambia, tabia yangu sipendi kujisifu. Ninavyoijua bara na washinda hata viongozi wengine wale huku. Pahali mpokuwa sijenda mimi nadhani Simiyu tu. Juzi tumekutana na wajumbe wetu wa mkutano mkuu. Baba, ni habari ya nzuri, salama Nini? Ndio siku ile nilikuja pale tukakaa mahali pale, asema hey, bado nakumbuka. Naambia wewe unatoka wapi? Tandahimba. Bado kule nilipinduka na gari na makaratasi pale wapi Yani I know I have a full memory. Moja katika muda wangu mwingi nitakaotumia wakati ni mwenyekiti ni kwenda bara nikawazindua kama vile tulivyoweza kuwazindua wa Zanzibar. Maalim Seif alikuwa mkimwambia, Maalim vipi haya, Mungu amrehemu. Vipi? Anasema babu, twende tuwe watatufahamu. Maalim tushashindwa. Asa twende tuwe watatufahamu. Kila uchaguzi chama cha CUF wakati ule na ACT, kila uchaguzi kura za Maalim Seif zikipanda, kila uchaguzi zikipanda.
Kwa sababu Wazanzibari wamezinduka. Huku wengi hawajazinduka kwa sababu hatujawafikia. Na kwa kweli ukiwafikia wanaelewa. Nakumbuka nilikuwa mkutano mmoja, siendelee zaidi maana wakati unakwenda. Nimehutubia mie uwanjani Tabora pale, wakalia wote uwanja mzima, kwa sababu walinielewa. Nategemea kurudi bara kuzungumza yanayowasibu ndugu zetu bara, ili na sisi bara tuishi kama binadamu. Kwa hivyo bwana, nitakuja bara. Uko wapi sahibu wangu? Hili la tume nadhani ameliuliza, lakini nadhani limeshaelezwa vya kutosha. Mama Beatrice anasema wewe umesema ulipwe mapenzi na furaha. Si Bi Samia isha kufilisi, ndivyo eh? Mimi nafikiri ni fursa, maana Bi Samia namjua mie zaidi kuliko wengi wenu. Nimemkuta shule yule. Kwa hivyo hajanifilisi. Nishakuwa mwenyekiti nadhani sasa, kwa sababu na madaraka ya wenyekiti. Nikimwambia Mheshimiwa Samia, nimewambia watu wako wakwambie nataka kukuona, nadhani hatosema usije. Engagement, engagement. Makamu kalieleza hapa suala la Konde. Mmewahi kusikia nye CCM achukue kiti alafu waseme basi yule bwana mkubwa yule alisema kwamba mama yake kapata maradhi ndio ikabidi ajiuzulu. Kwamba ile wafanye nini ili watekeleze matakwa yetu? Kusema tumekosea wameshindwa, wakamuuza yule bwana aseme maneno ya ajabu. Kwa sababu gani? Tulipata nafasi kuzungumza na rais wa jamhuri uso kwa uso, mimi, Mheshimiwa Othman Mazrui, na kuna mmoja tunamwita Salum Bimani. Anateremka ngazi Mheshimiwa Rais. La kwanza, mwalimu, hali gani? Habari. Sasa unajua kwamba hapo asikusikilize mwalimu wako jamani. Kwa hivyo ni fursa zaidi kwangu kuwa mwenyekiti kumwengeji rais kuliko nilivyokuwa zamani. Na mnajua hali ya zamani ilikuwa hapa kazi tu. Kwa hivyo ilikuwa hakufikiki. Bwana Kaboma ndiye anasema maandamano na anavyonijua zamani ilikuwa matata kidogo. Siku moja tulikuwa tunakwenda mkutano Tanga, askari traffic akataka kutuzuia Mlandizi pale, basi vijana walimshika juu kwa juu yule kijana wakamtia kwenye basi, tukaenda naye Tanga. It was so good wakati ule bwana. Kufika Tanga akasikiliza mkutano, vijana wanarudi Dar es Salaam wakarudi naye. Ati kosa letu nini? Mumejazana sana kwenye magari. Mtakufa, traffic haizuii. Basi walisema basi ngoja, wakamshika juu kwa juu. Umri wangu umekwenda na tumebadilisha mbinu za confrontation. Tumeweka utaratibu, tumie method ya engagement kama nilivyosema huko mwanzo. Kwa hivyo nafasi ya kuzungumza na viongozi wa serikali inatupa nafasi kueleza kama hilo nilieleza la aibu. Mimi naona aibu. Kweli naona aibu. I'm speaking frankly, naona aibu kwamba miaka 60 sasa Watanzania tunauana. Aibu. Sheria tulizotunga wenyewe tu hatuzifati, ni aibu. Unakwenda nje, unatoka wapi? Hey, Tanzania. Tanzania. Wakikumbuka mambo yale mara nyingine unatabu kujisema hivyo. Lazima tubadilike. Wakati umefika nchi hii iongozwe kwa taratibu za demokrasia. Nadhani kwa haya niliyoandika mimi, labda kama nimesahau.
Ya, asante